Septuagenarian ni mtu ambaye umri wake umefikia miaka 70 na yani bila kuvuka miaka 79. Mnamo Januari mwaka 2020, shirikisho la mpira wa miguu la Misri lilitangaza usajili wa mchezaji wa Septuagenarian ambaye hakuwahi kutokea kwenye mpira wa miguu hapo awali katika taifa hilo. Huyu si mwingine bali ni Mzee Ezzeldin Bahader ambaye ametajwa kwenye rekodi za ulimwengu za Guinness kama mchezaji mkongwe katika taaluma ya mchezo wa mpira wa miguu ulimwenguni. Rekodi za ulimwengu za Guinness zinamtambua babu huyu wa Misri kama mwanasoka mkongwe zaidi duniani, yani world's oldest professional footballer, baada ya kucheza mechi zinazotambulika na shirikisho la soka la Misri EFA. Mchezaji huyu wa miaka 74 alitarajiwa kuvunja rekodi hii mapema mwaka huu, lakini juhudi zake ziliahirishwa kwa sababu ya janga la virusi vya korona ambalo lilipelekea mchezo wa mpira wa miguu nchini Misri kusimamishwa kwa muda. Katika kuichezea klabu yake inayoitwa Oktoba 6 dhidi ya klabu inayoitwa El Ayat Sports katika ligi daraja la tatu la Misri kwenye uwanja wa Olimpiki Maadi, Cairo, mkongwe huyu alikidhi vigezo vinavyohitajika na Guinness World Records ili kutajwa rasmi kama mchezaji mkongwe zaidi ulimwenguni. Vigezo hivyo vilivyompelekea kutajwa katika rekodi hiyo ya dunia ni pamoja na kucheza soka kwa muda wa dakika 180 ambazo ni sawa na michezo miwili. Kigezo kingine ni kucheza soka katika mashindano rasmi yanayotambulika na shirikisho la nchi hiyo. Babu huyu wa miaka 74 alilazimika kushiriki katika mechi mbili rasmi zinazotambulika na shirikisho la soka la Misri EFA ili kupata heshima hiyo, na hapo awali alipaswa kuvunja rekodi ya ulimwengu mnamo Machi 21 mwaka huu, wakati ambapo angecheza mechi yake ya pili, lakini janga la COVID-19 lilimzuia kuweka rekodi hii mapema. Bahader na klabu yake walipoteza mchezo wa Jumamosi Oktoba 17 mwaka huu kwa kufungwa bao 3-2 kwenye uwanja wa Olimpiki huko Maadi, Cairo. Baada ya mchezo huo kumalizika, alikabidhiwa tuzo hiyo ya mchezaji mkongwe zaidi katika taaluma ya soka na Guinness World Records. Kulikuwa na nafasi ya yeye kufunga goli katika mechi mbili mfululizo ambapo Bahader hakuweza kufunga baada ya kukosa mkwaju wa penalti. Lakini kiwango chake alichokionyesha uwanjani kilifurahisha na kuleta shauku, huku familia yake na wajukuu wake wakimshangilia. Baada ya mechi hiyo, Bahader mwenye sura ya ujana alipiga picha uwanjani hapo na wachezaji wa timu pinzani ambao walitaka kuweka rekodi na mchezaji huyu ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanashikilia rekodi kubwa zaidi katika kitabu cha Guinness. Hivyo sasa anachukua nafasi ya Isaac Hayiki wa Israel aliyechezea klabu inayoitwa Maccabi Iron au Yehuda kwa kuweka rekodi ya Guinness akiwa na miaka 73 baada ya kucheza mechi kamili ya shirikisho la soka la Israel mnamo Aprili mwaka jana. Bahader amenukuliwa na chombo cha habari cha Reuters akisema kuwa nina ndoto ya kutaka kuvunja rekodi yangu mwenyewe mara nyingine zaidi ili tu kufanya mashindano kuwa magumu kidogo. Bahader anatarajiwa kufikisha umri wa miaka 75 mnamo Novemba 3 mwaka 2020. Bado anaweza kuongeza rekodi yake ingawa atalazimika kutafuta klabu mpya ya kuichezea baada ya kuripotiwa kuwa mkataba wake na klabu ya Oktoba 6 ulimalizika kufuatia mchezo huo. Mzee Ezzeldin Bahader ni baba wa watoto wanne na wajukuu 6. Alijiunga na klabu hiyo mnamo Januari mwaka 2020 akicheza mechi yake ya kwanza na kufunga bao kwa mkwaju wa penalti. Mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya timu inayoitwa Genius katika mechi ya ligi daraja la tatu nchini Misri mnamo Machi 7 mwaka huu. Mzee Bahader alinukuliwa na BBC Sport baada ya mechi hiyo akisema kuwa nimekuwa mwanasoka mkongwe wa taaluma ya mpira wa miguu kufunga bao kwenye mchezo rasmi. Hili ni jambo ambalo lilifanikiwa katika dakika za mwishoni za mchezo ambapo nilidhani haitafanikiwa, alisema Mzee Bahader aliyeshinda tuzo hiyo ya mchezaji mkongwe zaidi duniani.
Klabu hii inayoitwa Oktoba 6 yenye maskani yake katika jiji la Cairo ndiyo klabu ambayo ilimchukua mzee huyu kwa lengo la kupata nafasi ya kutajwa katika vitabu vya rekodi duniani. Mkufunzi wa klabu ya Oktoba 6 Ahmed Abdel Gan amesema kuwa ni vizuri sana kwa Misri kuwa na mtu katika kitabu cha kumbukumbu cha Guinness na sisi kuwa naye katika klabu hii. Pia kocha huyu amekaririwa akisema kuwa kusema kweli hatutafaidika naye kwa 100% kwa upande wa kiufundi, lakini tulimrekebisha katika kipindi kilichopita ili aweze kucheza dakika zote 90 au dakika 180 zilizohitajika kufuzu katika kitabu cha Guinness World Records, alisema kocha huyo. Baada hivi karibuni amekuwa akifanya mazoezi na klabu yake, huku pia nyumbani kwake anaye mwalimu wake binafsi anayemuongoza kufanya mazoezi. Forward huyu mbali na kucheza soka pia anafanya kazi kama mshauri wa uhandisi wa umma, yani civil engineering consultant, na pia ni mtaalamu wa kilimo, yani land cultivation expert. Baada ya kuanza kucheza mpira wa miguu katika mitaa ya mji mkuu wa Misri, Cairo, akiwa na umri wa miaka 6, imepita miongo 7 sasa, ametimiza ndoto yake iliyodhaniwa isingewezekana ya kujiunga na klabu kwa ajili ya kucheza soka. Misri inajivunia kushikilia rekodi ya mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kushiriki kombe la dunia kupitia kwa golkipa Essam El Hadary ambaye alimshinda raia wa Colombia Faryd Mondragon aliyekuwa akimiliki rekodi hiyo. Golikipa Essam El Hadary aliweka rekodi hiyo akiwa na umri wa miaka 45 mnamo mwaka 2018 katika kombe la dunia lililofanyika nchini Urusi. Niliyekuandalia na kukusimulia kisa hichi cha septuagenarian mwenye umri wa miaka 74, Mzee Ezzeldin Bahader, ambaye ametajwa kushikilia rekodi ya ulimwengu ya Guinness kama mchezaji mkongwe katika taaluma ya mchezo wa mpira wa miguu ulimwenguni. Mimi ni Jackson Fanuel.